Nyumba za ibada zisiwe ni nyumba za kuhifadhi wahalifu. Nyumba za ibada zitumike vema kwa ajili ya kuwajengea imani wa Tanzania. Kwa hiyo nyumba za ibada zisiwe ni maficho ya wahalifu. La kwanza hilo. Lakini la pili, tumekubaliana viongozi wa dini wafanye kazi yao ya dini. Viongozi wa dini wasifanye kazi ya siasa. Wakijiingiza kwenye siasa wanaweza wakajikuta wamekuwa wahalifu. Lakini lingine nilichowaambia ni kwamba kiongozi wa dini kama ni shehe au padri au askofu akishafanya uhalifu tutamshughulikia kama mhalifu mwingine. Hatuangalii kofia ya kiongozi wa dini. Ombe wasiwe na hofu. Tuna uzoefu na uchaguzi. Uchaguzi haujaanza leo, tumeanza muda mrefu. Sisi jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tuko vizuri, tumejiandaa. Tumejiandaa kwa kutoa elimu, tumejiandaa si wenyewe kwa utayari wetu, tumejiandaa kwa intel. Intel ndio kila kitu. Na juu jana nilikuwa nawaambia wanasiasa kwamba wanachopanga sisi tupo. Wanachozungumza kwa ajili ya kufanya jambo lote ovu tupo. Kwa hiyo mwisho wa siku, kama nilivyotoa mfano, kuna jambo ambalo nataka kulifanya ndivyo sivyo baadhi ya viongozi wa siasa kabla hawajafika kutimiza utendaji wao huo mbovu, tayari tukawa tumewashughulikia na kuwakamata. Kwa hiyo kimsingi niseme kwamba sisi tumejipanga vizuri na na uhakika kwamba uchaguzi utamalizika kwa amani na utulivu na tutaendelea kuishi baada ya uchaguzi.